Sana na nasema naungana na wengine kwamba kazi iendelee. Kazi imeanza na kazi iendelee. Lakini vile vile niseme tu kwamba tunayo sheria yetu ya habari. Tunayo sheria yetu ya habari. Sheria hii ni ya muda mrefu sana sana, toka mwaka 1997 huko. Sasa hivi wizara hii tunaenda kwenye mchakato wa marekebisho ya sheria hii ili tuifanye sheria ambayo inaendana na wakati, lakini ili tuhakikishe pia ZBC na yeye ana comply sheria hii kwa kuitekeleza ipasavyo kwa 100%, ukizingatia ZBC ni shirika la serikali. Kwa hiyo lazima sisi tuoneshe mfano wa kuitekeleza sheria hiyo ambayo imewekwa. Ni matumaini yangu kwamba muda si mrefu tutaikamilisha na tutaingiza Baraza la Wawakilishi kwa ajili ya kupitishwa na hatimaye iweze kuwa inatumika rasmi. Lakini tumeintroduce vipindi kama tulivyoona, na mimi kusema la ukweli nimefurahi. Yaani leo lazima niseme ukweli, nimefurahi sana. Nilipoingia kama waziri mwenye dhamana, kuna watu ZBC hamkunielewa, lakini naamini from today on, naamini wengi wenu, mnaweza msiwe wote, lakini naamini wengi wenu mumeanza kunielewa. This is ZBC we want. We have people. Tuna watu, tuna vijana wako talented, tunawaona. Kwanza leo ZBC mumependeza. Yaani I know mnapendeza kila siku, lakini leo excellent. Mambo mazuri. Tunatakiwa tuwe kama hivi. Hili ni shirika la utangazaji, Zanzibar Broadcasting Corporation. Watu wote ambao watafuatilia broadcasting inakuwaje, kuanzia wafanyakazi wake, watangazaji, nani, mnaona mambo yanavyokuwa. Sasa hivi tunafanana na BBC, tunafanana na yoyote. Tunaweza kutembea kifua mbele tukasema we can compete with anybody. Kwa hivyo kazi iendelee, mmependeza sana sana. Kwa hiyo kwenye kuanza huku kuintroduce vipindi, kuintroduce logo mpya, kama tulivyosema, mkurugenzi alisema tutahitaji maoni ya wadau. Wadau ni waangaliaji, waangaliaji ni wananchi. Kwa hivyo niseme tu hapa, natumia fursa hii kusema kwamba tutapokea maoni yote na tutapenda kuona mtu akitoa comment ya changamoto aliyoiona kwenye haya, atupe pia na solution ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini nataka niwahakikishie kwamba tutashirikiana kwa pamoja. Lakini katika watu ambao walikuwa introduced, wamekuwa introduced pia wasanii hapa. Wasanii wote kwanza naomba msimame, wote mlioalikwa hapa leo au mlioweza kuhudhuria. Haya, tunaye Lucky wa Promise, rais wa chama cha wasanii, Rico Singo, Smile the Genius ambaye ndio balozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Naomba tukae. Tumekuwa na vipindi hapa, tumeviona kipindi cha vijana kipo. Niombe sana wasanii tukitumie kile kipindi, kwa sababu tunapata changamoto ya wasanii kupata njia bora ya kutangaza kazi zao. Kwa hiyo pia nitoe wito ZBC, sitaki kuingilia huko bukini, mimi sio mtaalamu, lakini bado mimi ndo natekeleza sera sasa ya habari. Tutumie basi kazi za wasanii wetu wa Zanzibar ili tutapata kuwatangaza zaidi. Mimi napenda nyimbo za Ulaya Ulaya, napenda, lakini sasa nishakuwa waziri mwenye dhamana, lazima nipende na za Zanzibar. Kwa hivyo itapendeza nikiona pale nyimbo za wakina Lucky, wakina Rico Singo, Smile the Genius, Sultan King, kina Baby J na wengine tunazipiga, zitakubalika tu kwa sababu ni miongoni mwa burudani. Lakini mkurugenzi pia ameweza kusema, na mimi nawaibia siri ndogo kwamba ZMUX, kile kingamuzi chetu, tunakwenda kuintroduce new channels ambayo hiyo itakuwa inajikita kwenye kutangaza kazi za wasanii tu pamoja na utalii wa Zanzibar. Kwa hiyo tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kupitia vipengele hivyo, na hiyo channel sio muda mrefu tutaizindua niseme nayo au tutaiendeleza. Kwa hiyo niseme tu mambo mengi, mambo makubwa. Lakini sasa kwenye mambo haya yote ambayo leo tumeyaona, tumeona hapa Wafanyakazi wamependeza, wamekuwa introduced hapa na umma unaona, kwa sababu tuko live. Mimi nataka niseme kuna vitu kama vitatu, bila ya kuwa navyo hivyo mkurugenzi atashindwa na sisi tutashindwa, na siombi tushindwe. Kwa hivyo naomba mnisikilize kwa makini. Kitu cha kwanza, kujikubali. Sie wenyewe hapa ndani tujikubali kwamba tunaweza. Tunaweza kwa umoja wetu, kwa upendo, kwa mshikamano, tunaweza kuifanya ZBC ikawa number one kama ilivyokuwa number one wakati inaanzishwa. Tutajikubali kinamna gani? Tutajikubali kwa kujua kwamba hii ndiyo kazi yetu ambayo tuko nayo. Unakuja kazini kwa wakati, ndio umejikubali. Unatangaza vizuri, ndio umejikubali. Unatii kiongozi aliyeko juu yako, ndio umejikubali. Yaani tujikubali katika misingi ambayo itatusaidia kuona kwamba tunashirikiana. Amepungua mmoja, nyinyi mliobakia mnakava kwa niaba yake, lakini umma hauoni kama kuna mtu amepungua. Kwa hivyo naomba sana sana tujitahidi kupendana, kushikamana na kushirikiana. Huko ndiko kujikubali. Lakini la pili, shirika hili la utangazaji ni miongoni mwa mashirika ambayo yanatakiwa kufanya kazi ili kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Anafanya kazi kubwa, na sote naamini hilo tunaliona na tunakubali, kwa sababu sio mtu wa kuzungumza tu, ni mtu wa kuzungumza ambacho anakizungumza kinaonekana. Kwa hivyo tujikite katika kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nimeona kuna changamoto katika vipindi, na ili mkurugenzi naomba ulichukue, Ramadhan uko hapa ulichukue, kwamba tunajikita zaidi kuonesha changamoto. Sio jambo baya, ni jambo zuri sana, kwa sababu watu watapata taarifa wapi kumeungua moto, wapi kumehivi. Lakini kwa nini kipindi kile kile tusikitengenezee mazingira ya kuonesha mbadala wa changamoto ile? Na sisi ndio elimu kwa umma niseme, yani sisi ndio televisheni ya public ambayo tunategemewa. Unakuta mtu anakuja anaandaa kipindi, anaonesha mazingira ya mtu pengine amefanyiwa robbery au nini, lakini kumbe pengine askari walifika mapema, askari wali rescue situation, vitu kama hivyo. Mfano juzi tu umetokea wakati tunafanya kipindi, kuna kipindi wana michezo fulani wanasema wanasafiri, lakini hawana mchango walopata, hawajasaidiwa, ikatrend ikatrend ikatrend. Lakini siku ya pili kamishna akawapa fedha. Nashukuru ZBC mkairusha sana pia. Kwa hiyo hongereni sana. Ningependa kuona tunaibua changamoto, lakini ningependa kuona pia sisi television tunatengeneza vipindi vya kuonesha solution ya changamoto, kwa sababu Mheshimiwa Rais anajitahidi sana kuona anapunguza changamoto kwa wananchi wake. Kwa hivyo naomba vipindi vyetu vyote vijikite kwenye masuala hayo, isionekane tuna destroy serikali yetu wenyewe. La mwisho nilikuwa napenda pia kusema kwamba kwenye michezo, kama tunavyoona sasa hivi tuna kipindi kipya cha mambo ya michezo. Bahati nzuri sasa michezo imo wizara hii, habari, vijana, utamaduni na michezo. Ningependa kuona ZBC inakuwa ni sehemu ya kupromote michezo ya Zanzibar. Ninaamini sasa hivi hakuna watu wengi wanajua kama kuna ligi ya beach soccer inaendelea. Hakuna watu wengi wanajua kama uwanja wa Amani unatengenezwa tena unakwenda kuwa uwanja wa kisasa wenye hadhi ya Olympic, wenye hadhi ya kimataifa. Kwa hivyo nitakutegemeeni sana ZBC kuwa mnatengeneza vipindi vizuri, vipindi bora vya kwenda site, kwenda kuwaonesha wananchi nini kinaendelea katika nchi yao. Kwa hiyo mimi niseme tu leo ni siku ya furaha, tumekuja kuintroduce vipindi hivi vizuri. Kwa kweli nataka niseme nawatia moyo kwa kuambia nitawapa ushirikiano 100% watu wa ZBC, huku nikiamini kwamba tutaelewana, tutazungumza vizuri. Kuna mabadiliko mawili matatu yanaweza yakatokea, yote tukubaliane nayo, tunatengeneza, tunaboresha. Na watu walisema mengi alipoteuliwa mkurugenzi huyu, mengi mengi, lakini nataka nikwambieni spirit ya Mheshimiwa Rais anachotizama ni kazi. Hatizami kabila la mtu, Hatizami origin ya mtu, hatizami jinsia ya mtu, dini wala chochote. Anatizama output, kwamba nikimweka huyu hapa atafanya nini. Na sote tunakubali mkurugenzi kaja na mwezi mmoja, tumeanza kuona mwenyewe anaita rasha rasha. Sasa tumpeni ushirikiano, tusiangalie ametoka wapi, tusiangalie ana jinsia gani, tusiangalie ana dini gani, tuangalie namna ya kufanya naye kazi. Na chain za kufanya naye kazi zipo. Kuna kurugenzi za ndani zimewekwa, kuna mambo mengi yamewekwa, lakini nimesema hata mimi waziri mwenye dhamana ninakaribisha watu kwa maoni, lakini sio majungu. Kwa hiyo tutapokea kwa sababu yeye mkurugenzi ni binadamu, mengine anajiona, mengine hajioni. Tutapokea, tutakaa naye sawa, lakini narudia tena, nakaribisha maoni, sio. Kwa hivyo mpewe nini ZBC?
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.